Unaamini mwendo tumeumaliza ama nafasi tunayo inawezekana?
Sisi tulikuwa tunajua hata kama tutatolewa bado heshima ya timu kama Simba au na Tanzania kwa ujumla tayari tutakuwa tushakuwa na heshima yetu.
Katika dimba hili la Uhuru, zamani ikifahamika kama Uwanja wa Taifa, mwaka 2003 historia mpya ya Simba Sports Club iliandikwa katika dimba hili. Historia iliandikwa baada ya Simba kufanikiwa kumtoa Zamalek ambaye alikuwa ni bingwa mtetezi wa michuano ya CAF. Kwanza mlivyopangwa tu kwamba tunakwenda kucheza na Zamalek, bingwa mtetezi, Zamalek wa moto, hali ilikuwaje kama wachezaji?
Baada ya kuona sehemu kubwa ya watu hata kwenye uongozi watu kwa kweli imani ile hawana, tulikaa wenyewe tukazungumza kwamba vyovyote itakavyokuwa, hii ndo nafasi yetu ya sisi kuonyesha kwamba timu yetu ni timu kubwa.
Bana mashaka mashaka. Kawaida tunasema nyumbani umpige mtu nyingi ili kuwe na ugumu kwenye mechi ya marudiano. Ninyi baada ya kupata goli moja tu la Ema mkasema inatosha.
Katika kitu ambacho mimi huwa najivunia mpaka leo ni kuwa na timu bora.
Nasikia Kaseja alisema bana hawa tuachie wapate hata goli moja wapunguze spidi.
Mechi ilikuwa ngumu, sio mchezo. Nakumbuka mimi kama dakika ya 15 nadhani, 15 20 niliumia mguu.
Sisi tulikuwa tunajua hata kama tutatolewa bado heshima ya timu kama Simba au na Tanzania kwa ujumla tayari tutakuwa tushakuwa na heshima yetu.
Simba ya sasa ina kibarua kama chenu cha mwaka 2003, kibarua cha kutaka kumtoa bingwa mtetezi.
Haiwezi kuwa mechi nyepesi, ni mechi ngumu, lakini kitu ambacho nachoshukuru mimi, wachezaji wote wako fiti. Kwenye mpira chochote kinawezekana.
Muso, imani yako ni nini kuelekea kwenye mchezo huu? Unaamini mwendo tumeumaliza ama nafasi tunayo inawezekana?
Mimi nina imani kubwa sana. Timu yetu ni nzuri sana.
Ukiangalia Simba sasa hivi wewe unajiona Inonga, unajiona Josh, unajiona Kennedy, unajiona nani?
Wote hatujaachana mbali sana.
Unajiona Chama, unajiona Saido, unajiona nani? Sako?
Mimi nina vitu vyangu nilivyokuwa navyo, Chama hana. Na Chama kuna vitu anavyo, mimi sikuwa navyo.
Ulikuwa na wapi?